Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu na hii ni Spoti Leo, na moja kwa moja turindime viwanjani niweze kujuza kinaga ubaga yale ya kimichezo yote yaliyojiri na kurindima kunako nyoga tofauti tofauti za viwanja. Na leo tukite kambi kunako maeneo ya Twiga na Jangwani kutazama taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans kuelekea mchezo wake dhidi ya Kagera Sugar, ambapo kwa siku ya jana kikosi cha Yanga kiliweza kuwasili Bukoba na kiliweza kufanya mazoezi ya kujiweka sawa ikiwa ni maandalizi kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Kagera Sugar. Yanga Septemba 19 itakuwa inashuka uwanja wa Kaitaba kumenyana na Kagera Sugar ambao ni wenyeji kwenye mchezo wao watatu ndani ya Ligi Kuu Bara msimu huu wa 2020 2021. Yanga inakutana na Kagera Sugar ambayo imecheza mechi mbili ikipoteza mchezo mmoja na kuweza kulazimisha sare moja. Pia ilianza kupoteza kwa kuweza kufungwa bao 1-0 mbele ya JKT Tanzania kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Kaitaba, kisha ikalazimisha sare ya bila kufungana na Gwambina FC uwanja wa Gwambina. Kwa upande wa Yanga yenyewe ilianza kwa sare ya kufungana bao 1-1 mbele ya Tanzania Prisons, kisha ikaweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Mbeya City. Kocha mkuu wa Yanga Zlatko Krmpotić amesema kuwa wachezaji wake wanazidi kuimarika zaidi. Wakati huo kocha wa Kagera Sugar, panamzungumzia Mecky Maxime, amesema kwamba wapo tayari kwa ajili ya mchezo wao ambao watakutana na Yanga. Lakini kwa upande wa pili, Yanga wataweza kuwakosa wachezaji wake tano, ambapo kikosi cha Yanga kwa sasa kipo Bukoba ambapo kiliweza kuwasili jana, ambapo ilikuwa ni Septemba 17 na kuanza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiwinda na Kagera Sugar, mchezo wa Ligi Kuu Bara utakaopigwa uwanja wa Kaitaba Septemba 19 majira ya saa 10 kamili jioni. Kwenye mchezo huo nyota tano wa Yanga wanatarajiwa kukosa mchezo huo kwa kuwa wameachwa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na Waziri Junior, yuko Paul Godfrey, yuko Juma Maazi, yuko Abdallah Shaib pamoja na goalkeeper Farouk Shikalo ambaye inaelezwa ni majeruhi. Yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zina bofya kalama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiro safi kabisa. Ulikuwa nami na uza wako Beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.